Tuna fikra ya kwamba kuna njama ya kunyamazisha wahubiri na pia kunyamazisha washiriki ambao wengine ni wanasiasa wenye wanatutembelea makanisani. Tumeona tukipigiwa simu na machifu, wengine wamepigiwa simu na waheshimiwa wakiulizwa watoe taarifa ambazo wale watu walitembea kanisani walikuwa wameleta. Tuliona mrorongo watu wakizuiliwa kuingia katika makanisa fulani. Kanisa mbili ambazo tulikuwa tumetembelea hatukuingia, na kulikuwa na GSU walikuwa katika ground kuzuilia tusiingie kwa makanisa. Tunaonelea kwamba rais amesema kuna uhuru wa taarifa, kuna uhuru wa speech, na kama kuna uhuru hatuoni sababu chief atupigie simu kutuambia tumtumie taarifa, ama mheshimiwa yeyote yule, ama kiongozi yeyote ile.
Juzi alisema ya kwamba yeye haungi mkono mambo ya freedom of speech na worship katika Kenya, lakini tunaona ya kwamba hii mambo haiendi vizuri. Anasema kwa mdomo, lakini huko mashinani tunaambiwa mambo mengine ya kwamba kila kanisa lazima iweze kuwa accountable katika maneno ambayo wanafanya. Watu wanakuja kutuuliza baada, ni nani ambao mnakaribisha katika makanisa yenu kuja aidha katika ibada zenu. Hata wanakuja wanaketi kule nyuma, watu ambao hatuwajui, na tukiwaambia waweze kusema majina yao hawasemi. Baadaye wanatoka nje na kuanza kuuliza uliza washirika au watu ambao walikuwa wamekuja huku, mlikuwa mmewaita kwa nini? Kwa hivyo kuna uhuru wa wabunge kutembelea kanisa yoyote au ma MCAs, na sisi kama washirika tunahubiri injili kwa watu wote Kenya, akiwako hata rais.
Kama sasa chief anapatikana akichukua nafasi kutaka kujua kanisa ilisomwa nini. Hawa wabunge pia wanataka, kama wewe ni mbunge wa area ile watu wamekuja, unapiga simu unataka kujua pastor fulani alikuwa anazungumza nini, kwa nini watu fulani walikuja kwa kanisa hii. Sasa inaonyesha ni kanisa ni kama mlango wa kanisa umefungwa na serikali, wao ndio wataamuru watu watakaye kuja kanisani.
Unapokuona waafisa wa polisi wanakuja kuangalia watu wakihubiri, wala kile tunahubiri vile kiko, tunaona hiyo ni jambo ya kufinyilia watumishi, kwa sababu kama sisi watumishi tunafunza na tunahubiri na neno kulingana na ile neno Mungu aliweka ndani ya mtumishi. Hatuwekagi kuhubiri kenye kimeandikwa mahali, ni kile tunaomba Mungu anatuelekeza kama watumishi vile tutakayefunza watu. Kwa hivyo hatuoni haja kabisa ati kile tunahubiri ati kunaye mwingine hajakuwa, kwa hiyo anakuja kuangalia. Ni kitu yenye hawezi kusema na ni kitu hawezi kufuatilia, kwa sababu kile unanena ni kile Mungu amekupatia, funza hawa watu hivi, waelekeze hivi. Kwa hivyo kuna mwaliko kama kanisa tangia mwanzo